Is just to confirm on behalf of the government of Kenya and on behalf of President William Ruto that we are on course in meeting our commitments to the people of Kenya, including empowering communities and empowering groups and citizens who are at the bottom of the economic pyramid to make sure that we equalize the people of Kenya. Niseme ya kwamba vile vile mnajua ya kwamba wakati rais amechukua hatamu ya uongozi wa nchi yetu ya Kenya, hali ya uchumi ilikuwa ngumu kidogo. Si kwa sababu rais wa zamani aliharibu uchumi. Watu wengi wanafikiria tunalaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa ile hali uchumi tuliikuta 2022. Hapana. Sababu ya uchumi ya Kenya kuharibika kwa ile hali ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifanya uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya miaka miwili. Hakuna biashara ilikuwa inaendelea, hakuna watu walikuwa wanaenda kazini. Ukifunga uchumi kwa mwaka mzima, you expect the kind of situation that we found ourselves in in 2022. Na ndio unaona shilingi ya Kenya ilikuwa chini, ilikuwa bei ghali kwa dola. Mambo ya mfumuko wa bei ama inflation ilikuwa inasonga kila siku. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo, bei ya petroli ilikuwa juu kidogo. Miaka miwili baadaye, rais na serikali kupitia mipango maalum tumedhibiti mambo mengine, hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imeteremka kidogo, iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129 dola moja, imeteremka. Petroli imeteremka kiasi, inflation imeteremka kiasi. Fertilizer ambao watu wengi wa hii area ya Mount Kenya wanatumia fertilizer ikashuka kutoka 7,000 to 2,500. Hiyo ndio kazi rais amekuwa akifanya hiyo miaka miwili. Bei yetu ya majani chai, sisi ni wakulima wa majani chai eneo hili la Kiambu na Central Kenya hii ikiwemo Embu na Meru. Majani chai average price kilo moja ilikuwa shilingi 44. Leo average price ni shilingi 64, 64. Bei ya kahawa wakati tumechukua usukani, kwa kilo moja mkulima alikuwa anataka anapata shilingi 50, ikienda sana 60, 60, 50, 60. Leo hii factory zetu hata hapa Kiambu kilo moja ya kahawa inalipa shilingi 130, 140. Factory zingine zimeanza kulipa 150 hapa Central. I know factories within Central Kenya, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi, where the price of 1 kilogram of cherry, of coffee, is now past 147 shillings going to 150 shillings per kilo. Hiyo ni kazi ama si kazi? Ni wera kana ti wera? Si ni wera? Kwa hivyo hatujafikisha mahali tungetaka uchumi ufike, lakini tuko safarini. Na mtihani ule mtatupatia 2027, sio saa hii. So tunajua kuna ile tumefanya na kuna ile bado hatujafanya. And I want to commit that tutafanya ile yote ambayo tumeahidi, na wakati wa mtihani hatutaanguka mtihani. Sisi sio watu wa kuanguka, sisi ni watu wa kupita, kwa sababu tunamtumainia Mwenyezi Mungu na tunaheshimu wananchi. Ndio aito ni mwajegwa. Ni mwajegwa. Ya mwisho niseme, tunajua ili uchumi wetu upanuke, barabara ni muhimu sana. Vile vile kwa sababu ya athari ya ugonjwa.